الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، نجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم، وسلم موسى من طغيان فرعون ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يندم من رجا ثوابه ولا يهتم. إله له الفضل إذا أنعم تم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الهادي، خير من حضر النوادي وأبر من ركب الخوادي وفاق الليوث العوادي. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله الأطهار الأبرار وصحبه المصطفين الأخيار. صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلب، وعلى قرابته المقرر فضلهم، وعلى صحابته الذين هم هم، والتابعين لهم بإحسان، فهم نقلوا لما حفظوا منهم عنهم. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام. أحيي هذه الوجوه تحيات طيبات زاكيات، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu katika iman, na wakumsheni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutilia manane maamrisho yake jalla jalal, na pia vile vile kukaa mbali na makatazo yake. Mada yangu katika siku ya leo itakuwa ni mwenye kuzungumzia amani ndani ya manyumba. Ahibati fillah, Uislam umeujalia ndoa ikawa ni halal na ukafanya zina wal iyadhu billah ikawa ni jambo ambalo kwamba ni jambo la haramu. Na Uislam ukaifanya hii ndoa katika malengo na maksad ni kupata amani. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Na katika alama za Allah tabaraka wa ta'ala ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbieni nyinyi wanaume wanawake, na lengo kubwa ni mpate as-sakina, na sakina ni amani. Na akasema jalla jalal, wa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameumbeni nyinyi wanadamu kutokana na nafsi moja ambaye kwamba ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na akawa ni mwenye kumuumbia mwanamke ambaye kwamba liyaskuna ilaiha, awe ni mwenye kupata as-sakina. Ndugu zangu Waislam, kuhakikisha malengo ya kupata amani ndani ya majumba ni jambo ambalo kwamba lazima wawili ambao kwamba ni wenye ndoa wawe ni wenye kushirikiana, na ndiyo maksadi kubwa. Unapoona mtu katika barabara akiwa katika hali ya furaha, akiwa katika hali ya utulivu, jua alipolala jana palikuwa una utulivu. Na ukimuona mtu hasira nyingi barabarani, kazini kwake, ujue alipolala hakuna amani. Kwa sababu hatuwezi tukapata amani katika barabarani mpaka amani ianzie katika majumbani.
Hatuwezi kuwa ni wenye kupata amani kazini kwetu mpaka pale ambapo kwamba ulilala jana uwe ulipata amani, ndipo amani ya jana itakuwa ni yenye kuonekana asubuhi pindi utakapoamka. Na katika kutafuta amani, ahibati fillah, ndani ya nyumba ni masulia na ni jukumu la watu wawili, mwanamke na mwanamme. Asema Abul Aswad ad-Du'li akiwaeleza wanawe, qad ahsantu ilaykum sigharan wa kibara wa qabla an tuladu. Awaeleza wanawe ya kuwa niliwafanyieni ihsan mkiwa wadogo na mkiwa watu wazima na pia vile vile kabla ya kuzaliwa. Qalu wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulad, wanawe wakamuuliza ulitufanyiaje ihsan kabla ya sisi kufanya nini? Kabla ya sisi kuzaliwa. Qala, akawaeleza ikhtartu lakum min al-ummahati man la tusabbuna biha, niliwatafutieni na nikawachagulieni mama ambaye kwamba ni mama wa dini na ni mama ambaye kwamba hamwezi mkawa ni wenye kutusiwa kutokana na tabia zake mbaya, bal niliwatafutieni mama ambaye kwamba ni mama mwenye kusuluhika. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia wasia katika wale ambao kwamba wanataka kuoana, kwa sababu aman unaitafuta kabla ya kuingia ndani ya nyumba. Ukikosea basi hautoipata ile amani ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo kuna mazingira ambayo kwamba lazima uwe ni mwenye kuyatengeneza kabla ya kuingia katika nyumba hiyo, ndipo uhakikishe maksad ambayo kwamba ni as-sakina. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, katika kuwapatia nasiha wanaume wawe ni wenye kutafuta wanawake ambao kwamba ni wenye kuleta amani katika nyumbani kwao. Akasema sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'in, ya kuwa mwanamke hutafutwa na huolewa kwa ajili ya mambo manne. Jambo la kwanza limaliha, kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na kwa ajili ya familia yake na nasabu yake, walijamaliha, na pia vile vile kwa ajili ya urembo wake, walidiniha, jambo la nne ni kwa sababu ya dini yake. Kisha sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kusisitiza na kusema fadhfari bidhati dini taribat yadak, mtafute yule ambaye kwamba ndio mwenye dini, tilia manani kwenye dini, ndipo mikono yako iwe ni yenye kusalimika. Hautakuwa na hasara ikiwa utayakosa matatu yale, ukiwa utamkosa mwanamke mwenye mali, umkose mwanamke mwenye nasab, umkose mwanamke mwenye urembo, lakini uwe ni mwenye kumpata mwenye dini, utakuwa ni mwenye kusalimika. Na pia sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kuwapatia nasiha wanaume ambao kwamba ni wenye kutaka kuoa, na pia vile vile wale ambao kwamba ni auliyaul umur, wasimamizi wa wanawake. Asema sallallahu alayhi wasallama, idha khataba wa fi riwaya idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ikiwa mtakujiwa na yule ambaye kwamba mmeridhia dini yake na tabia yake. Katika hadithi hii ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kuitofautisha tabia pamoja na dini, ilhali tukijua ya kuwa tabia inaambatana na dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini ni jambo ama ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, lakini tabia ni mawasiliano baina ya mwanadamu na wenzake. Kwa hivyo ikiwa ni masala ya kuoa, si kwamba ni dini peke yake. Kwa maana utawasikia baadhi wakisema, wajua huyu jamaa tulimuozesha, tulikuwa tukiona ni mtu wa sunna, ndevu mashallah, kanzu mashallah, ni mtu wa vipindi tano, lakini la, tulishangaa kwa sababu mlisoma hadith mkaruka kipande. Mlisoma hadithi idha atakum man tardawna dinahu fazawijuhu, mkaruka wa khuluquhu. Akhlaq ni jambo ambalo kwamba ni muhimu ahibati fillah katika kuoana.
Kwa sababu pengine mtu atakuwa ni mwenye kuswali vizuri, atakuwa ni mtu ambaye kwamba ameshikana na suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ifikapo katika muamala baina yake na watu awe na muamala mbaya. Ni yule bwana ambaye kwamba ukimkopesha harudishi, ni yule bwana ambaye kwamba katika kinywa chake kutokwa na maneno ambayo kwamba ni machafu. Kwa hivyo sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kutueleza mambo mawili, ni dini pamoja vile vile na tabia zake. Fazawijuhu, amri minan nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa huyu bwana muwe ni wenye kumwozesha. Kwa sababu gani? Illa taf'aluhu, ikiwa hamtamuozesha mtu kama huyu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa fitna, itakuwa ni yenye kuenea katika ardhi, na pia vile vile ufisadi utakuwa ni wenye kuenea. Ndugu zangu Waislamu, na ni nasiha kwa wale ambao kwamba wanataka kuoana katika kutilia manane katika mambo ya dini, kwa sababu utamkuta mtu ambaye kwamba pengine ni kijana anakazia kwa msichana ambaye kwamba ni msichana anajulikana katika tabia mbaya, lakini lile ambalo kwamba ameliona ni ule urembo peke yake. Huyu nikimpata khalas, mambo yangu yatakuwa yamenyoka. Ama vile vile pia vile vile msichana awe ni mwenye kukazana na kijana ambaye kwamba pengine ni mlaji wa mairungi, mvutaji sigara, ni mtu ambaye kwamba hata sala hajui, lakini kwa sababu ana nini? Ana mali. Na anapooa ama kuolewa na mtu kama huyu bila ya kuzingatia dini, unamkuta mtu baadaye kuanza kujuta na kusema lau ningejua. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa kuoa, tilia manane dini ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekupatia nasiha nayo, na usiwe ni mwenye kuangalia mambo mengine. Utawasikiza baadhi wakisema huyu venye ni mrembo, inshallah hata kama hijabu yake ni matata, lakini mimi nitamfanyia da'wa nikifika ndani. Na pia vile vile utawasikia wanawake wakisema yule bwana inshallah mimi nitamrudisha kwenye mstari, lakini huwezi ukawasikia wakisema yule fakir, yule maskini ambaye kwamba ni mwenye tabia njema na mwenye dini nzuri, wakisema ya kuwa insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumruzuku. La, bal wacha tutafute mwenye pesa, kisha insha Allah tutamrudisha katika line. Na vile vile si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatieni ahadi kwa yule ambaye kwamba ni mwenye tabia mbaya kwa kuwa atakuwa ni mwenye kurudishwa, lakini Allah Tabaraka wa Ta'ala amepatiana ahadi kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuwa maskini, kwa kuwa ikiwa mtamwozesha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpa katika fadhila zake. Akasema Jalla Jalal, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa watakuwa ni maskini basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kuwapatia katika fadhila zake. Aulizwa Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na bwana mmoja ambaye kwamba amemkujia akamweleza, inna li ibnatan faman tara uzawijuha, mimi nina mtoto wa kike, waona nimuozeshe nani? Hasan al-Basri akamweleza kuwa zawijha man yattaqillah, muozeshe yule ambaye kwamba anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa in ahabbaha akramaha, kwa sababu yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa atampenda binti yako atakuwa ni mwenye kumkirimu. Wa in abghadaha lam yadhlimha, na ikiwa atamchukia vile vile hatomdhulumu, kwa sababu anaelewa thika ya kuwa dhulma dhulumatu yaum alqiyama. Ndugu zangu katika iman, wanandoa wakisha hakikisha hili, huyu ni msingi wa kwanza ambao kwamba ni wa kutafuta amani ndani ya nyumba. Na ikiwa watu wameingia katika nyumbani kwao baada ya kuhakikisha huyu msingi, hasatan katika wale wanaume, wawe ni wenye kuhakikisha ya kuwa zile ahadi walizozipeana wakati wa posa na wakati wa kutafuta huyu msichana kabla ya kumuoa, wahakikishe ya kuwa wamezitimiza, kwa sababu wengi kabla wajaoa, mimi nitakununulia gari na nitakununulia sijui kadha, nitakupeleka wapi.
Akishaweka mwanamke ndani, mwanamke akianza kudai yale ambayo kwamba ameahidiwa, anamwambia bana, tulikuwa katika kampeni, sasa kampeni imeisha, kwa hivyo we tulia. Abadan. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahaqqa ash-shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. Haki ya sharti ambayo kwamba inatakikana watu wawe ni wenye kuizingatia ni ile haki, ile sharti ambayo kwamba umehalalisha nayo huyu mwanamke. Kwa hivyo ukiwa huyu mwanamke umempatia ahadi ya kuwa nikikuoa inshallah katika honeymoon tutaenda Dubai, tukitoka Dubai tuende Zanzibar, hakikisha umelitenda hilo, kwa sababu katika sifa ya watu ambao kwamba ni waumini wa kisawasawa ni kuwa wanatimiza zile ahadi ambazo kwamba wamekuwa ni wenye kuziweka. Baada ya kuwa watu wameingia katika nyumbani kwao, kuna jambo ambalo kwamba lazima kila mmoja awe ni mwenye kulitambua. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, enyi wanaume muishi na wake zenu katika wema. Waashiruhunna bilma'ruf. Watu kukuwa na muashara, kuishi vyema ni mambo ambayo kwamba yanaambatana na mambo mawili. Jambo la kwanza almaruf ni mambo mawili. La kwanza ni alfardhu walwajib, ni mambo ambayo kwamba ni fardhi na ni wajib kwa kila mmoja. La pili ni alkamalu walmustahab, ni mambo ambayo kwamba ya kuongeza na kulainisha na mapambo. Lakini jambo la kwanza alfardhu walwajib ni kila mwenye ndoa awe ni mwenye kujua ya kuwa mwenzake ana haki ambayo kwamba inamlazimu yeye. Kuna huquqi zawj wa huquqi zawja wa huquqi almushtaraka. Kuna haki za mwanaume na kuna haki za mwanamke na kuna haki ambazo kwamba ni haki za wote wawili. Amani haitopatikana katika nyumba mpaka kila mmoja awe ni mwenye kuhakikisha ya kuwa mwenzake amepata haki yake namna ambavyo kwamba inastahiki. Mfano, mwanaume haki yake ni awe ni mwenye kupata haki ya kitanda. Mwanamke usiwe ni mwenye kumuingiza yoyote katika nyumba ambaye kwamba mwanamme anachukia. Na pia vile vile hukuki ni nyingi, na ikiwa mathalan ni haki ya mwanamke, lazima jambo la kwanza awe ni mwenye kupata mahari yake. Jambo la pili awe ni mwenye kupata annafaka wama ila dhalik. Na katika huku kutimiza hizi huquq, an yuaddi kullu wahidin minhuma haqqa al-akhar biduni ta'khir au mumatala. Ili upate amani katika nyumba yako, lazima kila mmoja awe ni mwenye kujua ya kuwa anafaa kutimiza haki ya mwenzake biduni ta'khir au mumatala, bila ya kumchelewesha mwenzake ama ya kusitasita. Wakuta mwanamme afaa kumpatia masrufu mke wake, kisha anamwambia wacha inshallah pesa nitakupatia kesho, ilhali ako nazo katika mfukoni mwake. Ama mwanamke afaa kumpa haki ya kitanda mme wake, kisha anasema leo wajua mimi sijisikii, wacha tu tutaangalia hiyo mambo kesho. La, hapa amani itaanza kupata dosari katika nyumba hiyo. Jambo la pili, an yuaddiyahu litibi nafs, ni mtu kumpa haki mwenzake bitibi nafs, akiwa na nafsi ambayo kwamba ni mzuri, roho ambayo kwamba ni roho ya upendo, uso ambao kwamba ni uso wa bashasha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, matlul ghaniyu dhulm, kuchelewesha kwa yule ambaye kwamba ana uwezo ni kumdhulumu mwenzake, ikiwa ni upande ya deni ama katika zile haki ambazo kwamba ni lazima uwe ni mwenye kuzitekeleza, na mwenzako anakuwa ni mwenye kukosa huquq kama hizi katika mwenzake. Kwa hivyo ahibati fillah, hatuwezi tukawa ni wenye kupata amani ndani ya manyumba mpaka kila mtu awe ni mwenye kutimiza haki kwa mwenzake namna ambavyo kwamba inastahiki, na pia vile vile unatimiza haki kwa wakati wake, na pia haki inatolewa katika upendo na katika pia uso wa bashasha.
Na ikiwa hizi huquq zimepatikana zile ambazo kwamba ni lazima, kuna yale mambo ambayo kwamba ni alkamalu walmustahab. Ndugu zangu katika iman, alkamal walmustahab ni mambo ambayo kwamba wengi huyakosa katika ndoa zao, na pia alkamal walmustahab inapokosekana katika ndoa, lazima pia amani katika ndoa hiyo itakuwa na dosari, itakuwa na shida. Mathalan, kwa wanawake, kamal na yale mambo ambayo kwamba ni mustahab ambayo kwamba wanafaa kuwafanyia waume zao, wawe ni wenye kuchukua mfano kutokana na mama yetu Khadija radhiallahu anha. Jambo la kwanza, mme wako wafaa kuwa ni mwenye kumpa moyo katika mambo yake yote. Mathalan, mwanaume ametoka kazini, pengine biashara zake amejaribu kuzianzisha zimekataa, pengine ameenda safari mambo yake haijanyoka. Si kwamba akifika nyumbani uwe ni mwenye kumsomea tena, wewe nimekwambia hii biashara sasa, waona sasa wewe watuweka hasara. La, mwangalie mama yetu Khadija radhiallahu anha, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alimkujia na humum, alimkujia na shida na matatizo, akawa ni mwenye kumkujia akiwa na uoga baada ya kupatana na Jibril alayhi salatu wassalam. Khadija radhiallahu anha alianza kumtajia yale mema yake, akamwambia kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abada, huo uoga na hayo ambayo kwamba umenieleza, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuachia abadan. Innaka latasilu rahim, akaanza kumweleza wewe ni mtu mzuri, wafanyia familia yako vizuri, watasduqul hadith, na ni mtu ambaye kwamba maneno yako wewe ni mkweli. Akawa ni mwenye kumtajia mazuri katika kumpatia moyo. Kwa hivyo mwanamke watakiwa uwe ni mwenye kumpatia moyo mme wako na katika kumpatia moral katika yale yote ambayo kwamba anayafanya, madama ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile ni mambo ambayo kwamba ni yenye kutafuta riziki katika nyumba hiyo. Katika ile akhlaq Khadija radhiallahu anha alikuwa nayo, imefika kiwango ambacho kwamba katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu asema ya kwamba ata Jibril alayhi salatu wassalam faqala ya Rasul Allah, Jibril anamkujia anamueleza Mtume, anamueleza hadhihi Khadija atat ma'aha inaun fi ida, anamueleza ya Rasul Allah, huyu ni Khadija anaenda kutoka na ile mlango, na katika kutoka katika ile mlango anacho chombo ambacho kwamba amekibebea chakula. Fa idha hiya atatka, akiwa ni mwenye kukukujia, faqra alaiha salam min rabbiha, mpe salamu kutoka kwa Mola wake, wa minni, na mpe salamu yangu mimi Jibril, wabashirha bibaitin fil janna, na uwe ni mwenye kumpatia bishara kwa nyumba ambayo kwamba ni nyumba ya janna. Khadija hakuwa ni mwanamke yoyote, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba mwenye cheo, mwenye sharaf, mwenye kabila, mwenye mali, lakini hayo yote hayajamfanya awe ni mwenye kuona ya kuwa mimi ni mkubwa na mimi ni kadha, la, bal alikuwa ni mwenye kumhudumia mme wake sallallahu alayhi wasallama kwa kila dogo na kubwa, mpaka inafika mahala ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumtolea salamu. Mpaka asema Aisha radhiallahu anha, baada ya kuwa Khadija amekufa miaka mingi imesonga, asema radhiallahu anha ya kuwa ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallama ma ghirtu ala Khadija, sijapata wivu katika wake wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallama isipokuwa mwenye nilikuwa nikimwonea wivu zaidi ni Khadija. Wama raaituha, na sikumuona hata. Walakin kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yukthiru dhikraha, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa nakithirisha kumuongelelea, anamuongelelea mema kila wakati. Asema radhiallahu anha Aisha, asema warubbama dhabaha ash-sha thumma yuqatti'uha a'dha'an thumma yab'athuha fi sadaiqi Khadija. Inafika mahala ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine atakuwa ni mwenye kuchinja mbuzi, kisha awe ni mwenye kugawa wale mbuzi awatume katika wale marafiki zake na Khadija radhiallahu anha, Baada ya muda kuwa yeye ashatangulia mbele ya haki. Hii ni kwa ajili gani? Hii ni kwa sababu ya ile akhlaq, ya zile tabia njema Khadija radhiallahu anha alikuwa nazo. Si kwamba yeye alikuwa ni mtu la, alikuwa na tabia mpaka wakati amekufa mume wake sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kubaki ndani ya roho yake. Ewe mwanamke, jiulize leo, mimi nikitangulia mbele za haki, kweli hata venye naishi na mume wangu naweza pata dua kutoka kwake, namna ambavyo kwamba ninaamiliana naye? Asema ahibati fillah, asema Fatima binti Qais radiyallahu anha qalat ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqult inna Abal Jahmi wa Muawiya khatabani. Fatima binti Qais asema ya kuwa mtume amekujia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza, ya Rasulullah, kwa hakika Abal Jahmi, Abal Jahmi na sio Abal Jahl, Abal Jahmi ambaye kwamba ni sahabi na Muawiya ambaye kwamba ni sahabi, khatabani, wameleta posa kwangu, wote wataka kunioa. Je, niolewe na nani? Hapa wanaume tusikize vizuri sana. Hawa ni masahaba wawili ambao kwamba wameleta posa, na huyu mwanamke akaenda kuchukua ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamweleza kuwa amma Muawiyatun fasa'alukun la mala lah, amma Muawiya ni mtu sa'aluk ambaye kwamba ni maskini, hana chochote, hawezi kukulisha, hawezi kukuvalisha, kwa hivyo ma yasluh. Wa amma Abu al-Jahmi fala yad'u al-asa an atiqihi, amma Abu Jahmi ana kasoro ya kuwachapa wanawake. Hawa wawili ni masahaba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa hajamshauri kuolewa na wao mmoja wao kwa sababu hana uwezo, uwezo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Albaa, uwezo ambao kwamba unatajwa ni mtu kumkulisha, ikiwa anajikulisha kumkulisha mwanamke, ikiwa anaweza kujivalisha avalishe mwanamke, ikiwa anaweza pata pahala pa kuishi awe ni mwenye kumweka mwanamke. Mambo matatu. Ikiwa hauna matatu haya, haujapata uwezo wa kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kumkataza kuolewa na huyu kwa sababu hana chochote, na akawa ni mwenye kumkataza na kuolewa na Abu Sufyan kwa sababu hana nini, na Muawiya kwa sababu Muawiya ni mtu ambaye kwamba anachapa wanawake. Tutafika hilo kwa sababu kuna baadhi ya wanaume kazi yao ni kuonyesha misuli kwa mwanamke, kumchapa mwanamke. Ukimuuliza mbona wachapa mke wako, bana Allah anatuambia tuwachape, wacha nikutandike. La, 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 abadan. Tutafika hapo. Kwa hivyo ahibati fillah, kuna zile tabia ambazo kwamba wanaume ili tupate amani katika nyumbani zetu lazima tuwe ni wenye kuwa na tabia hizi. Tabia ya kwanza ama jambo la kwanza katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma ni kucheza na mwanamke, kucheza na bibi yako. Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza Jabir, halla jariya wa fi riwaya halla bikrin, mbona usiwe na msichana mdogo, kisichana kidogo, tulaibuha wa tulaibuk, uwe ni mwenye kumchezea nawe awe ni mwenye kukuchezea. Leo sisi tunacheza na wake zetu. Leo mtu akiingia kwa nyumba sura amefunga, ni kana kwamba ni general ameingia katikati ya majeshi. Salamu alaikum. Salam. Chakula iko wapi? La haula wala quwwata illa. Mtume swalla salam amueleza Jabir, halla bikr tulaibuha wa tulaibuk. Ai, huyu mwanamke mimi nikicheza naye basi atanizoea. La, sio hivyo ndugu yangu. Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii pengine mtu atakuwa na safari ama ametoka na ahali zake, kisha aone aibu hata ya kumfungulia mlango wa gari mwanamke wake. Ukimfungulia wanasema ai, huyu mzee sasa, huyu mzee anataka kujifanya kijana. Ama ukijaribu huyu inaonekana anataka kujifanya mzungu. La wallah, wazungu wamekopi kutoka kwetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Anas, faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Pindi walipokuwa katika safari wakiwa wanatoka Madina, anasema radhiallahu anhu, faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhawwilaha wara'ahu bi'aba'atin thumma yajlisu 'inda ba'irihi fayad'u rukbatahu wa tad'u Safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarkab. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kupandisha mke wake Safia katika kipandio, katika farasi, katika ngamia. Asema Anas radhiallahu anhu ya kuwa nimemuona na macho yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anapiga goti lake, ndipo Safia anakanyaga katika goti lake sharif la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndipo anakuwa ni mwenye kupanda kwenye kipandio. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaweka goti lake chini, ndipo Safia awe ni mwenye kukanyaga kwenye goti lake sharif, ndipo awe ni mwenye kusimama. Leo hii kufungua gari ndio umuingize mke wako, unaona haya, ai, watu watasemaje bana? Hey, mama watoto, hebu jifungulie tafadhali. La. Kisa nyingine nikasikia mmoja katika mashekha anataja, akamwona mmoja wa watu akiwa na mke wake akiwa anamfungulia gari, kisha mke akaingia, jamaa akakuja akamueleza, mashallah, jazakallah khair ya akhi, wewe wafuata sunna mpaka wamfungulia mke. Akasema hapana bana, gari langu mbovu, nikifungua mke hawezi fungua, sasa lazima nifungue na nguvu, yeye hana nguvu. Kwa hivyo kufungulia mke mpaka gari likuwe bovu. Allah akikupatia Range Rover, kupatia Mercedes. Subhanallah. Kwa hivyo wanaume lazima tuwe ni wenye kujifunza namna ya kuamiliana na wake zetu, ndipo tuwaonyeshe huruma, tuwaonyeshe mapenzi, ndipo tupate amani katika nyumbani zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutufunza leo, wanaume mtanisamea kidogo, tajaribu kuwafesi kwa sababu mashekhe wengi wakiongea wanakuwa wanaambia kina mama fanyeni hivi, fanyeni hivi. Leo pia na mimi nitawaambia nyinyi fanyeni hivi. Ama namna gani kina mama? Kina mama wamefurahi. Wanaume, utasikia mtu anamuita mke wake, madam, kuja madam. Madam, wale wa barabarani watakuwa nani? Huyu mwanamke bana, we mwanamke. La haula wala quwwata illa billah. Lazima watu tukue na majina yale mazuri ambayo kwamba pengine ukimwita mwenzako anahisi ya kuwa kweli huyu mwanamume nimemzalia, kweli huyu mwanamume nimeishi naye hii miaka na sija waste time yangu, sijapoteza muda wangu kwa kuishi na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Aisha, anamwambia ya Humaira, ya Humaira. Wa huwa na'tun li Aisha radhiyallahu anha bi annaha jamilatun bayda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita ya Humaira akimaanisha ewe mrembo wangu, mweupe wangu. Leo hii mwanamume kuita bibi yake habibti hamna, isipokuwa kidogo wale majenzi kidogo wakiangalia angalia mamuvi hapa na pale ndio unasikia hani. Lakini wazee wetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaita Aisha ya Humaira hakuwa 15 years, hakuwa miaka 20, hakuwa 30, alikuwa over 50 years, zaidi ya miaka 50. Ewe cheupe changu, ewe mrembo wangu. Kwa hivyo la mani ikiwa utamuita mke wako bibi yangu, habibti wangu, asali wangu, lazima katika majina ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumfanya huyu mwanamke. Wafikiria mwanamke ambaye kwamba unamuita bebi wangu, switi wangu, wafikiria huyu mwanamke atakuwa ni mwenye kuleta vurugu katika nyumba? Abadan, kwa sababu ushaiba roho yake, umemuiba. Hata akitaka kuleta fujo yeye mwenyewe anaona haya, anasema subhanallah. Kwa hivyo lazima tuwe na uslub ya kuita hata kama ni jina. Leo hii ikisemekana ya kuwa fulani anakaa na kuoga na bibi yake katika bafuni moja, wazee hata watafunga macho, wanasema la haula wala quwwata illa billah, kuoga na yeye. Lakini hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa akioga na bibi yake, si kwamba kuna yale maji ambayo kwamba pengine anatoka juu, la. Asema Aisha radhiallahu anha, kuntu Aghtasil ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min ina'in wahid, nilikuwa nikioga mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika chombo kimoja, katika besheni moja. Takhtalifu aidina, mikono yetu ikiwa inapitana, fihi min aljanaba, tukiwa tunaoga janaba. Wa fi riwaya wataltaqi, takhtalifu aidina wataltaqi, mikono yetu inakuwa ni yenye kupitana. Pengine Mtume Aisha akibeba maji anapiga maji yake yanaanguka chini, Mtume ndo anachukua, hali kama hiyo. Lakini nasallallahu salamata wal afia, hata naona baadhi wameanza kuwa na haya. Ndani ya Uislamu hakuna haya. Inna Allaha la yastahi min alhaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya haya alikuwa ni mwenye kutufundisha namna ambavyo kwamba tunafaa kuishi na wake zetu. Na pia sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha asema Aisha radhiallahu anha, kuntu ashrabu wa ana haid, nilikuwa nikiwa na hedhi ninakunywa supu, maji, chochote kile. Thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fayadau fahu ala mawdi'i fiya, kisha ninampa Mtume sallallahu alayhi wasallama kile kikombe, kisha anaangalia pale nimeweka mdomo wangu, anageuza kikombe, ndipo anaweka mdomo wake pale ambapo kwamba mimi nimefanya nini, nimekunywa nacho. Leo hii hata bibi yake akikuja akikunywa na kikombe kisha malize maji akuwekea, anasema wewe mwanamke mchafu wewe, bure hata kikombe kingine. La haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi hangoje amalize, la, pale ambapo kwamba ameweka mdomo wake ndipo pia Mtume sallallahu alaihi wasallama anaweka mdomo wake. Fayashrab wa ata'arraqu al'araqa wa ana haid, na ninakula nyama kwenye mfupa nikiwa pia vile vile haid. Sababu gani Aisha radhiallahu anha anabainisha nikiwa na hedhi? Kwa sababu Waarabu katika jahilia pamoja na Mayahudi walikuwa sio watu wa kumkaribisha mwanamke akiwa na hedhi, wanamuona ni mtu ambaye kwamba ni mchafu, wanamuweka mbali. Dini yetu wakati imekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kutufundisha ya kuwa mwanamke ni yule yule hata kama ako katika hedhi, kile ambacho kwamba kinakataza ni aljimaa faqat. Lakini katika hadithi nyingine Aisha radhiallahu anha asema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye kunifanyia romance nikiwa katika hedhi, kile ambacho kwamba hawezi karibia ni tendo la ndoa. Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha anabainisha hali yake vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia akiwa katika hali ya hedhi. Akasema, na nikakula nyama kwenye mfupa nikiwa na hedhi, kisha ninampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile nyama, na anatafuta pale ambapo kwamba nimeuma hasa, yeye pia nauma hapo. Katika muasharatu zawjia. Itasemekanaje leo ikiwa mzee wa miaka 60 ndevu zake nyeupe, ama mtu ambaye kwamba ni mtu wa heshima, mkuu wa mkoa, kiongozi, mtu ambaye kwamba anaheshimika katika society, aonekana akiwa anakimbia na bibi yake, watu watasemaje? Huyu bwana kala libwata, si ndivyo? Huyu amemalizwa kabisa. Msikize Aisha radhiallahu anha asema, radhiallahu anha, ana kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, nilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Wa hiya jariyatun, wakati huo Aisha alikuwa msichana mdogo. Qalat lam ahmil al-lahm, si kuwa nimebeba nyama, si kuwa nimenona, walam abdun. Faqala li ashabihi, Mtume akawaeleza masahaba zake, taqaddamu, tangulieni. Fataqaddamu, wakatangulia. Thumma qala ta'ali usabiqki, akamweleza ya Aisha, kuja ni tushindane kukimbia. Fasabaqathu ala rijli, tukakimbia nikamshinda, nikatangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana ba'd, wakati muda umepita, kharajtu ma'ahu fi safar, tena nikatoka na yeye sallallahu alaihi wasallam katika safari. Faqala li ashabihi, tena akawaeleza masahaba zake, taqaddamu, tangulieni. Thumma qala, akanieleza taali usabiqki, kuja niwe ni mwenye kushindana na wewe katika kukimbia. Si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni marathon, la, si kwamba alikuwa ni marathon abadan, lakini ni katika ile husni muasharatu azauja. Asema Aisha, wanasitu alladhi kana, Umepita muda mwingi na nimeshasahau kilichotokea mara ya kwanza. Waqad hamaltu laham, na nishakuwa na nyama mingi, wabaduntu, na nimekuwa mnene, nimenenepa. Faqultu kaifa usabiquka ya Rasul Allah wa ana ala hadhihi alhal, nikamweleza ya Rasul Allah, nitakushindaje, tutashindaje na naje ilhali mimi nimenenepa, niko katika hali kama hii. Mtume sallama akawa ni mwenye kumlazimisha, akamwambia lazima ushindane na mimi. Wakaanza kukimbia. Walipokimbia, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kumshinda baada ya kuwa amenenepa. Kisha Aisha radhiallahu anha akasema faja'ala yadhhak, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa pale anahema kidogo, akiwa anacheka, ya Aisha, hadhihi bitilka, akimweleza kukushinda kwangu leo nimekushinda, nimelipiza kisasi ya ile mara ambayo kwamba imepita. Kwa hivyo ni nil, hakuna mmoja ambaye kwamba amefanya nini, ameshinda. 1-1, hadhihi bitilka. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa ni mwenye kuamiliana na wake zake. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, tukiwa tunasema haya mazuri, si kwamba siku zote nyumba huwa inakuwa ni asali peke yake. Kuna wakati ambayo kwamba pia kuna uchungu. Ule uchungu, hali ya uchungu pia lazima tuwe ni wenye kujua ya kuwa huo uchungu tutaamiliana nao kinamna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha, naona nishasimamiwa, simniombee dakika kidogo tafadhali nimalize, ama namna gani? Dakika zangu zimebaki ngapi? Dakika mbili. Niteteeni tafadhali kina mama, niongeze ngapi? Naam, sisikii. Dakika 10 tafadhali, kwa ihsani yako, jazakallah khair. Kuanzia 10 sasa utasimama, mimi nitazihesabu. Jazakallah khair. Ikiwa hali imekuwa mbaya, pia kuna namna ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuamiliana na wake zake. Asema Ummu Salamata radhiyallahu anha annaha jaat bita'amin, ya kwamba alikuja na chakula. Kisha wakati ilikuwa ni zama ya Aisha radhiallahu anha, Ummu Salama akawa ni mwenye kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kwenye nyumba ya Aisha, kwa sababu amejua ya kuwa pengine ile nyumba hawana chochote, na yeye kuna kile ambacho kwamba anacho nyumbani kwake, na Mtume anao masahaba zake. Asema Ummu Salama radhiallahu anha, nikatuma kile chakula nikampatia mfanyakazi, akawa ni mwenye kukipeleka kile chakula. Kisha Aisha alipoona kile chakula akawa ni mwenye kupatwa na uwivu. Kisha akachapa mkono ya yule mtoto ambaye kwamba amechukua kile chakula, kikawa ni kenye kuanguka, ile sahani ama kile chombo kikavunjika. Wakati kimevunjika, Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba zake, waonaje leo katika umati huu una bibi yako anakudhalilisha kiasi hicho, utafanya namna gani? Jambo la kwanza ni kofi, ndio uhakikishie hawa wenye wamehudhuria ya kuwa wewe ni mwanaume kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo abadan. Na katika hadithi zote hakuna pahala ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi chapa mke wake abadan, abadan. Hakuna pahala ambapo kwamba Mtume amewahi mchapa Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake. Kisha akawa ni mwenye kukiokota kile chakula akiwa anakisanya, akiwaeleza masahaba zake ya kuwa gharat ummukum gharat ummukum wa kaanna lam yakun shay'a, akiwaeleza mama yenu amekuwa na wivu, mama wenu amekuwa na wivu, na akawa ni mwenye kumaliza kana kwamba hakuna chochote kile ambacho kwamba kimetokea. Hii ndiyo namna ambayo kwamba ya kuamiliana. Pengine kukiwa na ikhtilaf katika nyumba, lazima katika sifa ya mwanamume awe ni mtu ambaye kwamba yataghafal, anajaribu kujifanya mambo mengine hata hajaona. Pengine kuna zile talaka ambazo kwamba zinakuwa ni zenye kutokea kwa ajili ya chumvi, kwa ajili ya sukari, kwa ajili mwanamume ameingia katika nyumba akapata pampas iko hapo, hasira inapanda, ikipanda akianza maneno moja mbili, mwanamke pia anapanda, anamwambia wajua nini, mimi nimekupatia talaka.
Asema Sheikh Abdul Razak Al-Badr hafidhahullah ya kuwa nimekuwa pamoja na Sheikh Ibn Baz rahimahullah, akapiga simu mtu akiwa anaelezea talaka ambayo kwamba imetokea kutokana na jambo dogo, kana kwamba ni chumvi ama ni sukari, hali kama hiyo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akawa ni mwenye kumweleza yule ya kwamba e mwanangu, yabni laisa fi dunya hurul ain, katika hii dunia hakuna hurul ain. Dunia hii ni wanawake ambao kwamba ni bashar, ambao kwamba wanakosea, hakuna maasum. Kwa hivyo mwenzako akiwa ni mwenye kukosea, kuna namna ambavyo kwamba utafanya ndipo uwe ni mwenye kufanya nini, uwe ni mwenye kudumisha yale amani ambayo kwamba ni yenye kuendelea katika nyumba. Na kuna namna ambavyo kwamba kukiwa kuna ile sitofahamu ndani ya nyumba, kuna marhala ama maratibu nne za kutatua yale matatizo ya nyumba. Jambo la kwanza ni mawaidha. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Jambo la kwanza, usiwe ni mwenye kuharakisha katika kutoa talaka, katika kutoa maneno makali. La, jambo la kwanza mpe mwanamke mawaidha, fa'idhuhunna. Na katika kumpa mawaidha asema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'idha alhasana. Hekima na pia mawaidha ambayo kwamba ni mema. Si kwamba unamueleza wewe mwanamke, wajua wewe unakaa wallahi wewe shetani, Allah atakulani. La, wajua habibti, hivi ambavyo kwamba unanifanyia si vyema, wanidhulumu, Allah atakuuliza, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa hali kadhalika. Kwa hivyo jambo la kwanza alwa'dh, mtu kumpatia mke wake mawaidha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapompa mawaidha, si kwamba unampatia mawaidha asubuhi, ukienda kazini ukirudi unakuta unataka ukute malaika. Abadan, mpe muda. Leo umeongea, kesho uongee, kesho kutwa, endelea mpaka uombe Allah subhanahu wa ta'ala alete tawfiq. Jambo la pili, wahjuruhunna. Ikiwa mawaidha hajafanya kazi, basi umhame. Na kumhama, wahjuruhunna fil madaji, sio kumhama kwa nyumba. Kwa maana wengine mwanaume atatoka kwa nyumba, atazima simu yake, hakuna masrufu, hakuna nini, abadan. Mhame kwenye kitanda. Ikiwa uko na chumba cha pili, enda katika chumba chako cha pili. Ukiwa chumba chako ni kimoja, muache kwenye kitanda, lala chini. Kwa sababu hili linamuumiza mwanamke, anahisi ya kwamba haumtaki, anahisi ya kwamba umechoka na yeye. Kwa hivyo lazima atakuwa ni mwenye kurudia na kujua makosa yake. Kwa hivyo jambo la pili, wahjuruhunna fil madaji. Jambo la tatu, ukiwa mawaidha haya kuwa na manufaa, ukamhama haikufanya kazi, wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, ikawa imekuja dawa ya tatu ambayo kwamba ni dawa chungu ambayo kwamba hakuwahi itumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa gani? Ya kuwachapa. Maulama wanaeleza katika kuwachapa ni ad-darb ghair mubarrih, ni kichapo ambacho kwamba hakiwezi kutoa alama. Wewe kitu kidogo tu peke yake ndio ahisi kwamba wewe umekasirika. Na pia ni ad-darb at-ta'dib la at-ta'dhib, ni kile kichapo kidogo ambacho kwamba ni cha kumpatia adabu, sio cha kumuadhibu. At-ta'dib la at-ta'dhib. Wakuta mtu anamchapa mke wake asubuhi, sura imevimba, sijui nini. Sasa unajiuliza, ndugu yangu, wewe unaishi na mke ama unaishi na mwanamume mwenzako? Pale ambapo kwamba umesomea karate zako unakuja kuonyesha kama wewe ni mwanaume kweli, tafuta mwanaume mmoja katika barabarani, chapana na yeye. Lakini mwanamke sio wa kuchapa hiyo kiasi. Kwa hivyo dawa ya tatu ni kumchapa kichapo ambacho kwamba cha kumwamsha kwenye usingizi, kichapo ambacho kwamba baadhi ya wanazuoni wasema ni kumchapa ile mswaki. Mswaki ni kiasi ambacho kidogo tu ni kana kwamba unamwamsha. Jambo la mwisho, ikiwa mambo matatu hayo hayajafanya kazi, la mwisho ni wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, ni kumtafuta mtu hakimu upande wako na mtu hakimu upande wako, ikiwa wao Ni watu ambao kwamba wanatafuta sulh, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha na watakuwa ni wenye kupata suluhu. Nadhani tutakuwa ni wenye kusimamia hapa tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.